Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tumeweza kushuhudia klabu ya Simba Sports Club kwa msimu ambao umepita wa NBC Premier League haikuwa na msimu mzuri kiukweli, kwa sababu ukiangalia kila ukikutana na watani wao wa jadi klabu ya Yanga, basi Simba Sports Club anapata kichapo. Na ukiangalia kwa sasa hivi tunaweza kusema ni mara 5 mfululizo, na kuna mchezo ambao unafuatia mchezo wa Ngao ya Jamii tarehe 16 mwezi huu wa 9, basi tunaweza kusema huenda Simba Sports Club wakaweza kufuta hii aibu ambayo wameweza kuitengeneza kwa muda mrefu, kwani kila wakikutana na Yanga ebana wanachezea kichapo. Na tumeshuhudia mchezo wa mwisho ambao Simba Sports Club waliweza kucheza na klabu ya Yanga pale Benjamin Mkapa, ebana waliweza kutandikwa bao 2-0 na kupelekea basi Yanga wakaweza kutangaza ubingwa wao rasmi, na tukaweza kuona Yanga wakawa wanatamba mtaani kwamba Simba Sports Club hamna kitu, Simba Sports Club hamna wachezaji, Simba Sports Club haiwezi kutufunga tena, sisi ndo mabingwa na tutaendelea kuwa mabingwa. Sasa hizo tambo ambazo zimeendelea huko mtaani ni kama vile pia viongozi wa klabu ya Simba Sports Club hawapendezwi nazo na kuona kwamba ni kama vile dharau hivi. Ukiangalia kila ukikutana basi na mtani wako yeye anakuchapa tu, kila ukikutana naye hivi yeye anakugeuza hivi. Sasa inakuwa ni kama vile ni fedhea hivi, na tuliweza kushuhudia hata wachezaji wa klabu ya Simba Sports Club katika mahojiano yao huwa wanazungumza. Tulishuhudia mchezaji Kibu Dennis, yeye pia alidai ni mtu ambaye anaumia sana na hichi kitu, anaumia sana kuona kwamba wachezaji wa Simba Sports Club wanakuja uwanjani kuisupport timu yao, lakini baadaye timu basi inafanya vitu vya tofauti na mashabiki wanaweza kuchukia, mashabiki wanaumia na kutoka uwanjani, wengine wanalia, wengine tulishuhudia walizimia katika mechi ya mwisho ambayo ilipigwa wakachapwa bao 2-0. Sasa MO Dewji bana siku leo alikuwa na kikao na waandishi wa habari na aliweza kuzungumzia hili swala kuelekea mchezo ambao unakwenda kupigwa, mchezo wa Ngao ya Jamii. Basi wao kama Simba Sports Club wanatakiwa kufanya nini? Kwanza kabisa ameweza kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club kwamba wasiogope chochote, kwanza waweze kujitokeza uwanjani kwa wingi, ili mradi tu waendelee kuipa support timu yao kwa kiasi kikubwa. Lakini pia MO Dewji ameweza kuahidi ushindi mkubwa sana katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, kwa sababu anakuambia Simba ya nyuma sio Simba ya sasa hivi. Ukiangalia kuna wachezaji wengi sana wazuri ambao wameweza kusajiliwa katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, lakini pia licha ya kwamba Yanga na wao wameweza kusajili wachezaji wazuri ambao wataenda kufanya makubwa sana katika ligi kuu ambayo inakuja. Lakini pia siku ya mchezo wa Ngao ya Jamii tutegemee ushindi kwa timu zote mbili, kwa sababu huwezi kupigia mahesabu chochote, kwa sababu kuna wachezaji wapya wameingia, lakini pia kuna wachezaji wenye viwango bora sana wameendelea kusalia katika timu zao. Sasa MO Dewji ameweza kuthibitisha wazi kwamba wameweza sana kumvumilia huyu kocha mkuu Fadlu Davids kwa sababu tu ni kocha ambaye anaonekana ana kitu ndani yake, lakini alikuwa analalamikia uongozi kwamba amekosa tu wachezaji ambao wenye skills na wenye uwezo wa kuweza kumsikiliza ni nini ambacho anakitaka, na ndiyo maana mara nyingi sana walikuwa wanakosa matokeo. Sasa Fadlu Davids ameweza kusikilizwa kwa kiasi kikubwa sana. Wachezaji ambao wameweza kusajiliwa kwa msimu huu, basi tunaweza kusema klabu ya Simba Sports Club imejipanga kwa kiasi kikubwa sana, na MO Dewji anakuambia hakuna chochote ambacho Fadlu alikuwa anazungumza basi wanampinga kwa sababu tu hawataki lawama baadaye. Na ukiangalia yeye ni kocha ambaye wamevumiliwa sana kwa muda mrefu. Kama ni klabu zingine huenda wangeshamtimua na kuona kwamba kocha hana maarifa, kocha hajui nini nini ambacho anakifanya, lakini MO Dewji ameweza kumwahidi Fadlu Davids kwamba endapo makosa yatatokea kwa awamu nyingine, basi atakuwa hana kazi na atatafutwa kocha mwingine kwa ajili tu ya kuja kukitengeneza kikosi cha Simba Sports Club. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.